Nami
Sio mnamwamini, namuuliza unamwamini vipi Yesu? Hataki kuingia, moyo wake uko mbali na Yesu. Endelea.
nao waniabudu bure,
Hey, wanamwabudu Yesu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo wanadamu. Kwa hivyo wanamwabudu kwa sababu hauko kumwabudu ni maagizo ya wanadamu. Hatari kubwa sana, hatari kubwa sana, na hiyo ndio shida kubwa. Unajua wazee hawa, unaona, hiyo ndio shida, hiyo ndio shida. Hayo ndio matatizo makubwa sana, yaani wanaoyafundisha sio ambao wanawafanya.
Conclusion bega 7:22.
7:22 Mathayo
7:22 Mathayo.
22 Mathayo
Haya,
Ah, anza 21.
7:22 Mathayo.
inasemaje?
7:22 Mathayo inasema,
Naam,
wengi wataniambia siku ile,
Anza 21.
anza 21 mwalimu, sikie utasikie raha.
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ila
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Subiri mwalimu. Yesu anasema wengi watakuja wataniambia siku ile, sio wachache, wengi. Na hii dunia Wakristo ndio wengi, Waislamu ni wachache. Nataka muelewe hilo. Watakuja wamwambie nini Yesu?
Bwana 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 Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wame Bwana, Bwana. Hey. Wanamuuliza Yesu siku ile, Bwana Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo?
Pepo toka!
Katika
Rimbarabashinde shambaramananasikiprotich
Niko
endiketa
endelea ikisema, na kufanya miujiza mingi.
na kufanya miujiza mingi. Sasa wanamkumbusha Yesu siku ile, tulifanya unabii kwa jina lako, tukatoa pepo kwa jina lako wewe Yesu. Nani anatoa pepo kwa jina la Yesu? Ni Wakristo, ni Waislamu? Nani anafanya miujiza kwa jina la Yesu?
Amejibu mwenyewe.
Waislamu, Wakristo?
Amejibu mwenyewe Kristo.
Unaona, yeye mwenyewe pia anajibu pale. Endelea mwalimu. Yesu atawaambiaje?
Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe,
Anawaambia nini? Yesu anawaambia siwajui nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Tokeni maovu matupu mnaoyafanya. Yesu anawakataa. Kabla mkataliwe njooni. Nyi vipi? Kwa Muhammad. Allah, wewe vipi? Lakini kwa nini wanapotea hawa watu? Kwa nini wanapotea? 56. Kitu kinachowapoteza ni nini? Unaniangalia, kwani nakwambia wewe Mkristo? Kasina unaniangalia, nimekwambia wewe Mkristo. Sio unataka mwenyewe kuwa Mkristo. Allah.
56 kitabu gani mwalimu?
Yeremia 56 Yeremia inasemaje?
56 Yeremia anasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu ndiye mwenye watu. Analalamika, anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa nini?
wachungaji wao wamewapoteza.
Nani? Nani? Wana nini? Kumbe wanapotezwa ni wachungaji hawa watu. Hiyo ndio shida. 56:10 Isaiah. Iko hivyo. Mnapotea. Wewe nimekuuliza swali hutaki kujibu. Kwa tukajua kumbe Kasina amesoma kwako kuhepa maswali. Twende mwalimu, Yeremia, Isaiah.
56:10 nasema, walinzi wake ni vipofu,
Hao walinzi wake ni vipofu.
wote pia hawana maarifa,
Biblia inasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa.
wote ni mbwa waliobubu,
Ni mbwa waliobubu. Sasa mbwa aliyobubu atabweka kweli? Endelea.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala. Wanapenda sana usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Hao mbwa hao ni wachoyo sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe.
Kwa nini ni wachoyo?
Nao hao,
Subiri kidogo mwalimu. Wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Hao wawili wamekuja hapa, Kasinana huyu mzee, lakini watakuwa wametoka kusomea Bible, wamesoma uinjilisti. Akifika hapa huwa anajenga kanisa hapa, huwa anajenga kanisa hapa. Mtu akija, kila mmoja ana sehemu yake, kila mmoja anaingia kwake, hawashirikiani. Kwa nini? Kila mmoja kwa mafao yake mwenyewe. Maliza mwalimu.
inaendelea ikisema,
Naam. Iendelee.
Na hao ni wachungaji
Kumbe hao ambao wanasifiwa hapo ni wachungaji Hao ambao hawafahamu neno, maskini.
wasioweza kufahamu neno.
Hiyo ndio shida.
Wote pia wamegeuka upande,
Wote pia, wote, sio mmoja. Tukitaja Mackenzie, Kasina wafikiri ni Mackenzie peke yake, na yeye pia ana Kenzi watu huku huku Ukunda,
wakifuata njia zao wenyewe.
Wazifuata njia zao wenyewe. Nimeuliza swali hapa, wanamwamini vipi Yesu? Wamesema Waislamu, wametamka hawa. Tumetoa maswali hapa, wamejibu hamna. Waislamu takbir!
Allahu akbar.